Kamati ya Seneti kuhusu sheria tayari imeanza vikao vya kupokea maoni kutoka wadau mbalimbali na leo imekuwa zamu ya LSK. Tutazidi kukupasha mengi zaidi katika taarifa zetu. Mgomo wa madaktari ungali unaendelea na hali ya wagonjwa kuzidi kuwa mbaya katika hospitali za humu nchini. Wakati huo huo, kaunti 45 zimetangaza kuwa zinapanga kuwaajiri madaktari wengine na kuwapiga kalamu wale walioko mgomoni. Mwanahabari Nick Wambua alifuatilia hali ilivyo katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na sasa anatupasha mengi zaidi.
Wasiwasi unazidi kukumba sekta ya afya pale wauzaji madawa sasa wametangaza mgomo wao tarehe 3 Januari mwaka 2017 kufuatia mgomo wa madaktari. Wauzaji madawa wanasema kuwa hatua yao ni kufuatia mgomo wa madaktari ambapo kufikia sasa hawajaweza kupata haki kutoka kwa serikali ya nyongeza ya zaidi ya asilimia 300. Katika hospitali kuu ya Kenyatta mambo yamechacha, madaktari sasa wamegoma. Hata hivyo, wagonjwa pia wao wanaogopea kuhudhuria hospitali kwani hakuna matibabu.
Lakini saa hii hakuna watu. Lakini watu wanakuja na wanaumia, wanaenda juu hakuna otherwise. Madaktari hawako. Lakini sasa kesi yako ikiwa serious, daktari anaitwa, anakuja, anakuona, anaenda.
Sawia na hali katika hospitali kuu ya Kenyatta, katika hospitali ya Mbagathi mambo yalikuwa vile vile.
Warudi kazi ndio haki yao watapewa na inapiganiwa. Ni sasa wenye wanapoteza maisha ni raia na itarudi. Saa hii nikikufa najua sitarudi na wewe bado utapewa pesa yako.
We are not going back to work until this CBA is implemented. And this is a document which we have engaged in the last 3.5 years.
Baada ya mgomo, huenda madaktari wakapata haki yao ya nyongeza zaidi ya asilimia 300. Lakini swali ni je, wale Wakenya waliopoteza maisha kutokana na mgomo huu, nani atakayewarejeshea uhai? Nicholas Wambua, KTN Leo.